To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. The mission I've started officially. Mission ndio imeanza. Lakini sasa inabidi tudumu kwa maombi. But I know Shetani hawezi kuwa mshindi. Hawezi. Even if unaweza ukasikia from team Senior Dave that things are not okay, mambo imepanda mlima, things are happening the way team Senior Dave did not expect. Mimi siogopi, maana I know God is with the team Senior Dave, and I knew things like this will happen because I knew the kind of mission that Senior Dave wameenda. Kuna hiyo video ambayo imewekwa hapo which is coming, ambayo wanasema Bravo made Senior Dave team look like a knight. And I knew the moment Bravo atachua team Senior Dave wamearrive in Zanzibar, hawezi akawa happy, hawezi akawa na raha ndani ya moyo wake. I knew that. Ndio nikawaambia from yesterday that we needed to pray for the team more and more. Alafu nikashangaa mtu mwingine ananikomentia ananiambia, "Amanya, don't lose faith." Mimi sijapoteza imani. I know at the end team Senior Dave will emerge the winners. But I was only communicating of the things that niliona mapema. Imagine, wachawi ni wachawi. And whenever you prepare the mission that munaenda kumenyana na wachawi kama vile Mavingumu na Bravo na huo ukichwa ngumu wake, never expect that the mission will be smooth. Hiyo ni ukweli. The mission will not be smooth as you may think. Lazima kutakuwa na purukusani za hapa na pale, lazima kutakuwa na vita vya hapa na pale. Ni lazima Bravo will try ili angalau akaona kama anaweza akawa mshindi, maana hizi vita hata si eti ni vita kati ya Senior Dave na Mavingumu. No, this war is between Senior Dave and Bravo. Maana hata yule mtu ambaye alimleta Mavingumu kwa life ya Senior Dave si mwingine bali ni Bravo. Huu uharibifu wote ambao unafanyika, mtu mwenye aliinitiate huo uharibifu wote si mwingine bali ni Bravo. That is why mimi nimesema previously the mission will be declared over only when Bravo is dead. Mpaka Bravo afe, Bravo aishe, ndio sasa angalau tuseme the mission is over. But minus that, the mission is not yet over. Mliona vile Bravo anatreat our own officers, the way anawafanya, it's as if there are people who are not existing, ama ni watu ambao hata hawana mtu mwenye anaweza akacha kuwasaidia. Imagine, mimi niliangalia and I felt the pain, and remember that pain haiwezi kaisha kama Bravo haja rest in pain, and that is the reality. Bravo must rest in pain, ndio sasa tuseme angalau that pain ambayo imekuwa imeisha. That is why I told you, first of all, before hata tuweza kumpata Mavingumu yuko wapi, Kumenyana na Mavingumu na kumumaliza, we must make a head-on collision with Bravo. That is the reality. And Bravo knew this. Alijua yeye ndiye anatafutwa na yeye ndiye chanzo cha maovu yote ambayo yanafanyika. That is even why aliogopa na akatoroka from Kenya akaenda Tanzania. Hadi kufika Tanzania na hakuweza even kusettle down, yani Mombasa. Katoka Mombasa mbio mbio akatangulia kwenda Zanzibar, forgetting that the team wako na Pastor Joshua ambaye anawaonyesha of everything that is happening, na hiyo ndiyo chanzo cha Bravo kutokomea. Na mimi nimesha sema tena si mara mingi, by the way, maana angalia how painful it is vile hawa officers wamepelekwa mbio, wanatandikwa, wamefanyiwa mambo ya aibu, na mtu mwenye anafanya haya yote ni Bravo. Halafu ashikwe, apatikane, mtu aseme wacha tumsamee, wacha tumpeleke polepole. Mimi am not for that. Mimi am for finishing Bravo. Bravo aishe kabisa kabisa. That is when I will feel that something has been done, that something is alright. Lakini kama hajakufa, mimi for sure, let me tell you my people, I will not feel okay. Unajua Senior Dave pia lazima tumwambie. Hiyo nayo lazima tumwambie. Hata kama mnasemanga wacha kuambia ombia Senior Dave, lazima tumwambie. Na lazima tumkumbushe. Maana it's not even once. Senior Dave amepitia machangamoto, mashida. To a point mpaka unaangalia hivi unaona it's as if Senior Dave anaenda kufa kwa ile matatizo ambaye anayapata kutoka kwa watu kama Bravo, magaidi. But all of a time, as time goes by, tena unapata Senior Dave amesahau, amesamehea tu na amechukulia vitu hivi hivi rahisi rahisi, petty petty things. But at the end, tena yeye ndiye sinageuka, sinamfanyia mambo ya aibu. Ndio maana mimi nilisema lazima nimkumbushe Senior Dave. The moment umefanikiwa kumshika na kumweka mkononi Bravo, make sure Bravo is dead. Ile uchungu yote ambaye amepitisia hawa able officers, ile uchungu yote ambaye amekupitisia ukiwa kwa studio, ile mauchungu yote ambaye amefanyia akina Elvis, iweze kumrudia yeye. Yes, mimi sometimes sikangi na huruma because somebody is messing with us. Yani ni kama mtu anataka akuje atukunie mpaka juu ya vichwa, akunie kila mahali, haribu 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 everywhere, alafu yuko tu mahali fulani hapo anaendelea tu na shughuli zake na yuko sawa, na tunyamaza tu tumwangalie for what, tunamuogopa. Hiyo mimi am not for that. Hizi mauchungu nisimrudie Bravo. Exactly back to the sender. Maana aliyataka yeye, aliyatafuta yeye, ni yamkute yeye. My good people, tuendelee kuombea the team, maana unaona hapo wanasema the work is not easier. Gharama ni nyingi, but we believe God is with the team. Na kwa uwezo wa Mungu, the team is going to emerge the winners. Tuendelee kuwaombea mpaka mission itakapoisha. Sifa na shukrani tumrudishie Mungu. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. Bye bye.